Yanawezekana palipo Roho, yanawezekana palipo Roho. Palipo Roho. Wanaotuongoza maombi mje huku mbele. Yanawezekana palipo Roho, yanawezekana yote, yanawezekana yote, yanawezekana palipo Roho, yanawezekana yote, yanawezekana yote, yanawezekana palipo Roho, yanawezekana yote, yanawezekana yote, yanawezekana palipo Roho, yanawezekana.
Mtakatifu wa Israeli, ninakutukuza. Mungu uishie milele, ninakuhimidi kwa sababu peke yako ni Mungu.
Kila mmoja omba kutoa sauti yako hapo, usishangae mtu.
Baba Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya neema ya kwako.
Omba tu, toa sauti yako. Hawa wanatuongoza, omba, toa sauti yako.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya asubuhi hii iliyokupendeza wewe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, tunakushukuru sana kwa ajili ya agenda za leo.
Baba Mtakatifu, watoto wako tunanyenyekea kwako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya asubuhi hii iliyokupendeza wewe, mfalme wa amani.
Asante Mungu kwa ajili ya toba. Nasi Mungu tunakuja wakati huu Baba wa rehema, tukiendelea kukuomba wewe Mungu ukaendelea kuwa pamoja nasi, hasa Mungu wa rehema, katika nyakati hizi ambapo tunapomoka mikononi mwako.
Watoto wako tupo chini ya mbawa zako. Watoto wako Baba tunanyenyekea, tupo katikati ya ardhi hii ya Ipala Bwana, tunaomba toba na rehema e Bwana kwa ajili ya ardhi hii.
Tunaomba Mungu wa rehema, wewe mwenyewe ukaendelee kuwa pamoja nasi.
Tunaomba toba na rehema e Bwana.
Tunajiachilia na kuanguka miguuni pako Mungu kwa toba.
Inawezekana kuna maneno yalinenewa kupitia ardhi hii Baba, tunaomba rehema zako.
Tunaomba ukatusamehe Mungu, wewe rehema zako zikashuke juu yetu, zikashuke juu ya watu wako, zikashuke kwetu Baba wa rehema.
Inawezekana kuna damu ilimwagika kupitia ardhi hii ya Ipala Baba, tunaomba rehema zako Baba, tunaomba rehema Baba, tunaomba rehema.
Sisi si bora sana mbele zako.
Watoto wako tunanyenyekea kwako Mungu uliye hai, ni kweli hatufai mbele zako, hatustahili.
Sisi Mungu wa rehema tunahitaji msaada wako kila inapoitwa leo. Onekana Mungu ukitutetea, onekana Mungu ukitusamehe na kututakasa kabisa.
Umetukumbusha ya kwamba tutubu na turejee.
Tunaomba ukatutakase Baba wa rehema.
Baba Mtakatifu, tunanyenyekea kwako, tunaomba toba na rehema kwa ajili ya maisha ya kwetu.
Tunatubu kwa ajili ya dhambi zetu, tunatubu kwa ajili ya familia zetu, tunatubu kwa ajili ya kanisa lako, tunatubu kwa ajili ya hakika ya watu wako, tunatubu Baba wa rehema, tunatubu kwa ajili hata katika huduma yako.
Tunaomba toba na rehema Bwana, tumewaza vibaya Baba, tumewaza yasiyofaa mbele zako, tumewaza yasiyostahili Baba, tunaomba rehema zako.
Mengi tunaweza kukukosea Mungu wa rehema, tunaanguka mikononi mwako, tunaanguka miguuni pako Mungu wa rehema, tukiomba wewe mwenyewe ukaende hakika kutusamehe, wewe mwenyewe ukaende kututakasa, ukatutakase kwa jina lako Yesu Kristo, ukatutakase Mungu wa rehema.
Inawezekana katikati ya vinywa vyetu Baba vilitamka laana baada ya baraka. Baba, tunaomba rehema Baba, tunaomba rehema. Inawezekana miguu yetu mwaminifu ilikimbilia maovu badala ya kukimbilia yaliyo mapenzi ya kwako Baba, kumbuka rehema, kumbuka rehema katikati yetu Bwana.
Mungu wa rehema, tukawe na mahusiano bora na wewe, tukawe na nguvu za kuhusiana na wewe. Ule ukuta ambao umejengwa kati yetu na wewe, ukuta wa dhambi, nasi tunaomba Mungu kabomoke mahali pale, ili Baba tuwe na mawasiliano na wewe, ili Mungu wetu upate kutuhudumia, Mungu wetu upate kusikiliza dua zetu, upate kusikiliza sala na maombi yetu.
Usimwache hata mmoja, usimpungukie mfalme wa amani. Tunaomba toba na rehema. Inawezekana e Bwana tuliketi barazani penye mizaa. Mungu mtakatifu, tunaomba rehema zako. Inawezekana tuliketi penye utani Baba, tukasababisha utukufu wako kuondoka.
Mungu wa rehema, wewe ukawe pamoja nasi katika wakati huu. Mungu katutetee, Mungu uliyeumba mbingu na nchi.
Mungu mtakatifu, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema e Bwana katikati ya ndimi zetu Baba, tulishindwa kuenenda yaliyo mapenzi ya kwako, tukasababisha e Bwana jina lako kutukanwa kupitia vinywa vyetu, kupitia mienendo yetu.
Nasi Baba wa rehema tunakukosa katika mengi, kuna mawazo tunakukosa, katika matendo tunakukosa, katika yale mengi ambayo Mungu wa rehema wakati mwingine tunakukosa hata kwa kutokutimiza yale Mungu unayotaka tutende.
Baba, tunaomba rehema Baba, tunaomba rehema Baba, tunaomba ututakase.
Nasi Baba wa rehema, katika hayo yote tunaomba rehema zako, tunaomba neema yako, ukatufunike na kutuinua, ukatuinue Mungu wa rehema, ukaturudishe katika ufalme wako Mungu wa rehema, tukasimame pamoja na ufalme wako, ukatuhudumie mwenyewe, ukahudumie kanisa lako, ukahudumie familia zetu, ukahudumie kila mmoja, ukahudumie hata kazi zetu, kwa sababu Mungu kutakuwa na mahusiano nasi Mungu tukiamini Baba unaenda kutenda kwa uaminifu.
Nyenyekea kwako, umesema e Bwana, tubuni mrejee. Baba, tunarejea kwako asubuhi ya leo. Mungu, kumbuka rehema, kumbuka rehema katikati ya kusanyiko hili, kumbuka rehema katikati ya wanaipala. Baba, kumbuka rehema katikati ya kanisa lako. Mungu uliye hai, inawezekana tumeabudu sana, lakini tumeabudu kwa mazoea, lakini tumeabudu kwa kutimika sheria.
Nasi Baba wa rehema tunapomoka sana mikononi pako, tukiamini Mungu unaenda kutenda kwa uaminifu.
Mungu mtakatifu, tunaomba rehema Baba mtakatifu, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema Bwana, tunarejea asubuhi hii Baba uliye hai, tunatamani katikati ya kongamano hili turejee kwako, turejee kwako, turejee kwako Baba uliye hai.
Nasi tunaamini Mungu unaenda kutenda pamoja nasi. Sifa na utukufu tunakurudishia wewe kwa sababu unastahili. Sante kwa ajili ya damu ya mwanao Yesu Kristo iliyomwagika ili sisi tutakaswe, iliyomwagika ili sisi Baba wa rehema tupate rehema zako na neema zako.
Asubuhi ya leo tunanyenyekea kwako, tunanyenyekea kwako, tunanyenyekea Baba.
Hatukustahili kwa kujitegemea wenyewe, lakini asante Mungu kwa sababu unatuinua mwenyewe, unatupa nguvu mwenyewe.
Kumbuka rehema zako, kumbuka rehema Baba, kumbuka rehema katikati ya kanisa lako.
Sifa na utukufu Mungu vikurudie. Pokea sifa na utukufu Mungu, kwani ni vya kwako na wala sio vyetu.
Ni kweli umesema na sisi kupitia nyimbo, kupitia neno lako la uzima.
Ni katika jina la Yesu. Yes, asante Mungu kwa sababu utatenda kwa uaminifu.
Baba tulikaidi, Baba tulikaidi, Baba tulikaidi.
Sifa na utukufu Mungu viendelee kuwa ni vyako. Asante Mungu wa rehema, asante Mungu wa rehema.
Tunaomba rehema, tunaomba rehema zako, rehema zako.
Tazama hata jamii yetu, Mungu wa rehema. Asante kwa sababu utaendelea kutenda.
Tunatamani Bwana asubuhi ya leo kukugeukia wewe asubuhi ya leo Baba, sikio lako lisiwe zito katikati ya ardhi ya Ipala.
Baba, tazama hakika mambo ya kuchukiza ni mengi, Mungu wa rehema, mambo yanayokuudhi ni mengi. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa rehema, tunaomba wewe mwenyewe ukaendelee kutusaidia, ukaendelee kututetea.
Baba, sikio lako lisiwe zito, tusikie watoto wako. Tunaomba rehema zako, tunaomba rehema ya Bwana hata katikati ya taifa letu la Tanzania.
Mungu wa rehema, oh, ukatutetee Mungu wa rehema, kwani Mungu wa rehema, tumesikia hata neno lako namna linavyotuelekeza, kwani toba inatuletea upya wa maisha.
Baba uliye hai, tunaomba toba na rehema kwa ajili ya viongozi, tunaomba toba na rehema kwa ajili ya Watanzania wote.
Nasi Mungu tunaomba tukaishi kwa utakatifu, tukaishi kama upendavyo Mungu, ili sifa na utukufu vikurudie wewe.
Inawezekana Bwana ulituonyesha njia iliyo kweli, lakini Bwana tumeabudu miungu mingine pasipo kujua.
Tuongoze uliyeumba mbingu na nchi kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa sababu yote yatafanyika kwa sifa na utukufu wa jina lako.
Inawezekana tumeabudu Baba kwa kufuata mikungu.
Asante Yesu kwa sababu hakika tunapokea rehema zako.
Asubuhi ya leo Baba Mtakatifu, tunanyenyekea kwako kwa ajili ya rehema zako Bwana, ajili ya rehema zako tumemwaga damu zisizo na hatia.
Asante kwa sababu unatupa mkononi mwetu. Asante Mungu wa rehema. Oh, asante. Asante Mungu wa rehema.
Baba Mtakatifu, tunaomba rehema, tunaomba rehema zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, tusafishe Bwana, tutakase Bwana.
Oh, asante kwa ajili. Tunaomba Baba wa rehema, toba hata kwa ajili ya taifa, toba hata kwa ajili ya kila mmoja. Mungu wa rehema, mahali ambapo Mungu wa rehema hakika tumetenda machukizo Baba, tunaomba wewe mwenyewe ukatutetee Baba Yesu, ukatutetee katika jina.
Inawezekana tulikuwa na watu, inawezekana ndani ya mioyo yetu Baba kuna madoa, ondoa hayo madoa asubuhi ya leo, msafishe kila mmoja mmoja, akawe mpya Bwana, akawe mpya Bwana.
Asante Mungu wa rehema, sifa na utukufu tukurudishie ni katika jina lako Yesu.
Mungu Mtakatifu, kumbuka rehema zako, kumbuka rehema zako Bwana, kumbuka rehema zako katikati ya watoto wako, katika jina la
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na ni kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la
Asante,
Yesu Kristo.
Yesu. Twende mbele za Mungu tukamshukuru Mungu katika jina la Yesu.
asante Yesu.
Tunakushukuru Mungu uliye hai.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu tunakuja mbele zako.
Asante kwa ajili ya uweza wako Bwana, asante kwa ajili ya ukuu wako uliye hai.
Mungu tunakuja kwa ajili ya shukurani. Mungu tunakushukuru sana kwa sababu wewe ni Mungu.
Yesu, asante kwa kutusamehe.
Asante kwa sababu Mungu wetu unastahili.
Tunakushukuru kwa ajili ya wema wako, tunakushukuru kwa ajili ya ukuu wako Bwana.
Wewe ni Mungu Alfa na Omega. Wewe ni mwanzo na mwisho.
Asante Bwana Yesu, hata kwa tulivyo, tunajua ni kwa neema yako Bwana, tunajua ni kwa nguvu zako mfalme wa amani,
Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ndiye mkuu, Mungu wa rehema. Wewe ndiye muumbaji, Mungu wa rehema. Wewe ndiye Mungu. Tunashukuru sana kwa kuwa na Mungu wewe ambaye Baba wa rehema, wewe ndiye Mungu uliye mkuu kupita miungu yote.
Tunakushukuru mfalme wa amani, tunakutukuza Mungu, maana umetupa hivi tulivyo, tupo hivi ni kwa neema yako, tupo hivi tulipo ni kwa neema yako Bwana.
Hakika Baba wa rehema, tunakushukuru kwa ajili ya hilo. Nasi Mungu wa rehema, tumaini letu ni kwako wewe ambaye ni Mungu uliyeumba mbingu na nchi.
Tunakuja mbele zako Bwana tunakushukuru mfalme wa amani, tunakutukuza Mungu mtakatifu.
Nasi Mungu tunakushukuru kwa ajili yako, tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako, tunakushukuru kwa ajili ya mamlaka yako, tunakushukuru kwa ajili ya ulinzi wako, tunakushukuru kwa ajili ya usalama wako, tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako.
Asante Mungu uliye hai, asante kwa upendo wako, asante kwa upendo wapendwa, tukapenda tunakushukuru Bwana upendo wako, kwa ajili ya neema yako,
Asante Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya matendo makuu ambaye Mungu unatufanyia. Lakini Baba wa rehema, tunakushukuru kwa ajili ya kutuumba jinsi tulivyo. Nasi Mungu tunakushukuru sana kwa sababu umetutendea ukarimu, umetuumba Baba wa rehema, ukatuchagua tuwe watoto wako, ukatuchagua tukuabudu, ukatuchagua Mungu wa rehema tuishi katika ulimwengu hadi sisi tupate tuvae sura na mfano wako. Ni jambo la ajabu sana, ni jambo ambalo hatukustahili, lakini asante Mungu, tunakushukuru kwa sababu umetupa neema hiyo, neema ya kuwa watumishi, neema ya kuwa watu wako, neema ya kuwa watoto wako, neema ya kuhudhuria hata ibada, neema ya kulisikia neno lako. Tunakushukuru Mungu kwa uumbaji wako. Asante kwa uumbaji wote, na hata ulivyotuumba sisi, ukaumba familia zetu, ukaumba maisha yetu. Baba, tunakushukuru sana kwa ajili ya hayo yote.
Maana peke yako unaweza, maana peke yako una nguvu, maana peke yako una mamlaka yote.
Sifa na utukufu Mungu tunaomba upokee. Tunakushukuru kwa ajili ya hayo yote. Mungu, wewe uliyeumba mbingu na nchi, tunaomba tukurudishie sifa na utukufu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunakushukuru mfalme wa amani.
Asante kwa ajili ya uumbaji wako mzuri. Asante kwa sababu Baba wa rehema umetuwekea mazingira hapa duniani ili tuishi katika hayo.
Asante kwa ajili ya kutupa kibali Yesu, ukapate kuonekana Yesu, ukapate kuonekana wewe, ukapate kusimama mwenyewe, maana wewe ndiwe Mungu mkuu, hakuna Mungu mwingine zaidi yako Bwana Yesu.
Mungu asante, umetuwekea dunia nzuri ili tuishi katika hiyo. Asante Mungu kwa sababu wewe ulifinyanga, ni mpango wako, ni plani yako Mungu wa rehema.
Simama simama mahali hapo Bwana.
Baba wa rehema, tunakushukuru.
Asante kwa ajili ya kutupa kibali hiki Bwana.
Asante kwa sababu utatenda.
Tunajua ni neema yako na nguvu zako.
Sifa na utukufu Mungu utafanya.
Endelea kuonekana Bwana, endelea kujidhihirisha.
Asante kwa sababu utatenda. Mungu wa rehema, tunakushukuru sana kwa jambo
Asante kwa mbele zako Bwana kwa shukrani.
Unabaki kuwa Mungu, lakini unatuunganisha na wewe kila inapoitwa leo. Nasi tunapokea kwa shukurani Mungu, sifa na utukufu tunakushukuru, tunakupa wewe Baba wa rehema, kwa sababu unastahili.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na ni kwa damu ya Yesu Kristo.
Sema na watu wako e Baba, ni katika jina lako Yesu.
Asante Bwana, asante mfalme wa amani. Tunakushukuru Mungu wa majeshi, maana hakuna aliye kama wewe. Jina la Yesu, kwa jina la Yesu na ni kwa damu ya Yesu Kristo.
Asante Yesu. Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Asante mfalme wa amani, asante Mungu.
Wote tuseme amen.
Amen.
Shangilie Bwana Yesu, haleluya. Makofi ya washindi, makofi ya washindi imekuwa katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.